Pini kazi yake ni nini sasa?
Hizi inaeleweka.
Hey. Ah, wewe, hebu ngoja nifafanulie pini kazi yake nini?
Pini kazi yake inazuia vitu vingi, kubebewa pesa, kubebewa mizigo.
Eh. Aha. Ah, ngoja, wewe umeiweka lini?
Eh?
Umeiweka lini?
Leo leo.
Niambie kwa nini umeweka hiyo pini?
Ni kinga.
Kinga, mbona ufafanui nani? Hebu nani anaweza kufafanua?
Kinga ya kuibiwa.
Sema wewe, unaona? Unaona huyu pini yake hii hapa, si ndio? Na wewe pini yako hii hapa. Ah, wewe niambia hii pini ni kazi gani?
Hii nimeweka kwa sababu wasijue nimebeba malighafi.
Hebu sasa fafanua kitu gani?
Mbona wani ni?
Awa. Huyu jamaa bwana, huyu anasema yeye anaogopa kubebewa mazaga. Eh? Anaogopa mazaga yatachukuliwa. Na hii yote kwa sababu amesikia kule Mandela kuna mtu kachukuliwa mazaga.
Sio Mandela
Sasa mimi niwahakikishie kwamba hilo jambo sio la kweli, sawa? Sikiliza, sikiliza bwana, mimi si ndo nakwambia. Soweto oye! Kama alivyokwisha watambulisha polisi kata hapa, kwa majina anaitwa Mrakibu wa Polisi Mwakasungula, afisa polisi jamii wilaya ya Sumbawanga. Na kwenda moja kwa moja kwenye hoja ambayo nilikuwa naongea na jamaa zangu pale kwenye bodaboda, nyie mkuwepo. Sasa labda nifafanue. Hawa jamaa zangu pale ni makuta wameweka hawa jamaa zangu pale kwenye bodaboda ni wakuta wameweka, walikuwa wameweka pini. Unaona pini zile? Unaona zile pini? Sasa nilipouliza kwa nini mmeweka hizo pini wote, wakasema kwamba wanaogopa kuibiwa mazaga. Eh? Kwa hiyo wao sasa wanasema wameambiwa waweke pini na zile rubber band mkononi ili kulinda mazaga yasichukuliwe. Wamesikia kule Mandela kuna uvumi ulitokea jana kwamba watu wamechukuliwa, kuna mtu kachukuliwa mazaga yake, si ndio? Ewa, lakini niwahakikishie watu wa Chanji, watu wa Soweto, niwahakikishie kwamba lile swala halina ukweli, sio swala la ukweli, sawa? Yule mtu kwa sababu hapa hakuna aliyemuona yule mtu. Baada ya kuleta ule uzushi na taharuki, polisi walifika pale wakamchukua yule wanayemtuhumu, wakamchukua na yule mtu ambaye anadai amechukuliwa nyeti zake, wakaja kituoni pale. Kwa hiyo yule bwana ambaye anasema yeye amechukuliwa mazaga, tukampeleka hospitali akakaguliwa, mazaga yake yapo yamekamilika. Kwa hiyo yale ni mambo ya uzushi, lakini zile ni taarifa za uzushi. Yule mtu amekaguliwa hospitali, yuko mzima, ni mtu ambaye ni vijana ambao wanatumiwa na waganga kwenda kutengeza mataharuki ya namna ile, ili baadaye yule mganga aseme mimi ndo nilimponya, nimemrudishia nyeti. Watu wote wa Chanji Soweto mtamtafuta huyo mganga, si ndio? Kwa sababu si ndo mtaalamu kamrudishia mtu nyeti zake. Kwa hiyo mtasema huyo mganga ni kiboko, sawa? Kwa hiyo maana yake yeye atakuwa tayari swala lake la promotion ya uganga wake limekwenda juu. Naona uhuni unaotumika. Kwa hiyo ni vijana ambao wanatengenezwa kwenda kuonesha kwamba nyeti kapotelewa na nyeti, wanakuwa wameshalipwa na yule mtu wao, na yule mtu anakuwa na kikundi. Akishasema hai, nimemsalimia huyu nyeti zimepotea, wanakuja wenzake walikuwa wanaomba twende tukuangalie. Kweli bwana nyeti hazipo, lakini ni kundi moja. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa mimi nichukue fursa hii kuambia lile tukio ni tukio la kihuni, tukio la kufikirika, tukio la kupanga, sio tukio halisi. Lakini yule mtu kijana aliyetengeneza huo uzushi amekamatwa, yuko polisi na atafikishwa mahakamani. Lakini msako unaendelea kuwatafuta wahuni wengine wanaoshirikiana naye kwa kutengeneza taharuki za namna hiyo. Niwahakikishie watu wa Chanji, kama yupo mtu hapa ambaye anashiriki na wale watu wahuni wa kutengeneza taharuki za vile, tutamkamata. Tutamkamata. Sawa? Yaani nikwambia kabisa.